Maswali kadhaa wa kadha, sawa. Kuna nyimbo zenu najua mnazo, mkaimbaimba kidogo, lakini kwa mazingira tulionayo leo hatutaweza kufanya hicho kitu. Huku redioni tutapatembelea pia chumba cha redio. Redio, kuna radio set, alafu kuna redio ambayo ndo ina transmit ile sound waves zinaenda kwenye radio set. Radio set ni pale nyumbani kwako au nyumbani kwenu, mkikaa pale unafungulia kiredio hivi, si ndio? Pale ndo ile wanaita radio set, sawa. Mtasikia saizi kapunguza sauti, anaongea.
Alafu ameiweka kwenye masikio, alafu kaenda kulala kitandani, hataki kuguswa, hataki usumbufu kabisa. Wa kwetu
Tuna frequency Dar es Salaam inaitwa 101.7, Dodoma, Mikumi huku mnapoelekea kuna frequency ambayo ni hii ya Morogoro. Kwa hiyo coverage ya Morogoro yote, mkoa mzima wa Morogoro tunapata kwa masafa ya 88.3. Kwa hiyo hii ni mfano wa radio set, sema tumetumia simu tu. Ukikaa nyumbani pale, mzee au mama au nani shangazi wakiweka 88.3 kwa mkoa wa Morogoro wanaipata Abood Radio.
101.7 hapo Uwezo mizuzu burudani zipo bomba sana.
Yeah, sawa.
Wapi Hamisi Bakane?
Kwa hiyo tutaenda kusikia, tutaenda kumuona huyu jamaa anayeongea huku, tutaenda kumuona kwa Abood Media. Abood Media yani media ikiwa na redio na TV. Lakini tukisema medium ndo chombo kimojawapo medium. Mfano tunazungumzia redio peke yake, medium tunazungumzia TV peke yake, lakini vyote viwili kwa pamoja ndo tunajumlisha tunaita media, si ndio? Lakini media inakuwa owned na nani? Abood. Kwa hiyo tunaita Abood Media, sawa? Unaona inasomekaje hii hapa? Abood TV. Hii ndo ilianza huko mwaka 1998. Alafu miaka miwili baadaye 2000 ndo tukaanza redio ambayo ndo tutaenda kuona huku kinachoendelea. Sawa? Operations zake ziko tofauti. Au kitu gani nyumbani kule kinakufikia unaposema Abood TV, kinakufikia kitu gani pale? Yaani iwe ni programu yoyote.
Vipi mpenzi, unaendeleaje? Hmm? Tatizo nini? Mbona madaktari wamekupima wanasema hakuna lolote? Kanja,
Hapa inafika sauti ambayo mnaisikia pamoja na nini na picha.
hivi kipi kinakusibu hasa? Hebu niambie, maana unajua ukiniambia mimi basi nitafanya chochote kile.
Sasa hizi kuna kitu wanaita filamu ndo wanaiweka hapa, sawa. Kwa hiyo sisi tunalelewa ama tunaongozwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, inaitwa TCRA, Tanzania Communication Regulatory Authority. Makao makuu yao yapo Dar es Salaam pale. Kuna sehemu moja Dar es Salaam, najua nyewe ni wenyeji, panaitwa Mawasiliano.
Sawa.
Pale Mawasiliano Tower pale ndio ofisi zao zilipo pale. Tumeelewana jamani? Ehe. Kwa hiyo tunafanya redio, tunafanya TV, lakini vyote hivi vinakuwa regulated na hawa jamaa wanaitwa TCRA. Ama kina nani wanaotakiwa kufanya kazi kwenye hivi vituo? Inawezekana kabisa ni miongoni mwenu, sawa? Mtu mwenye interest ya kuwa mtangazaji, mtu mwenye interest ya kuwa fundi mitambo, mtu mwenye interest ya kuwa labda ni mpiga picha kama ndugu yetu hapa. Kwa hiyo inategemeana kwa sababu kazi ziko nyingi. Kwenye radio kule kuna fundi, kuna presenter. Lakini huku kwenye televisheni kuna ma cameraman, kuna watu wa presenters, lakini pia upande mwingine kuna mafundi. Sasa mbona hamna hata mmoja yani anayetaka kuwa mtangazaji? Hamna.
Who want to become an engineer?
Information technology.
Hii hapa inayotembea iko wapi? Chanzo chake ni wapi?
Ehe, kuna chumba cha pili kiko hapa.
Aha, hapo.
Pale ndo kuna mafundi hao tunawaita mafundi mitambo, ndo wako chumba cha pili hapa.
Mhm. Okay.
Ambaye hapa aliyeko nyumbani ndo anaiona hii.
Ndiyo.
Kama hapa kama preview. Kwa hiyo hata aliyeko nyumbani sasa hivi Ataona hiki na atasikia kinachoendelea hapa, lakini anayerusha yupo kuna chumba fulani hapa.
Mm. Ehe. Sawa.
What if you plan to interview a person, maybe, then he's so busy?
Yeah. Yes.
What do you do?
If someone is busy, for example, he has to be he is here or he is busy with his activities. Then we have to go to his place. Then we can beg him that we are coming to your place. Then please give us some minutes. Then we can interview him or her.
You go to his or her house. Where do you interview him? The place where he is.
No, because we have to check, we have to look if that position, what we are going to talk about. We have to talk about politics, we have to talk about economy and the other, any sector. But we have to check that the place is suitable or it is not suitable.
Yani wanasema vipindi vyote vinatokea hapa, sawa, kwenye ile PC. Na maana mrushaji anapanga vitu vyake hapa ambavyo vina stream kutokea hapa ndo vinaenda kwa mlaji.
Make sure you see.
Hii hapa ndio mlikuwa mnaona kule ndani, sawa. Kwa hiyo na mimi mwenyewe napata preview, napata na ya nje wanaotazama. Sasa kwa mtu akibadilisha huku, labda let's say amebadilisha, ameweka tangazo na huku itabadilika, lakini itachukua hii, itawahi, hii itachelewa kwa sababu hii ni ya kingamuzi. Sawa, umeshaelewa hapa? Kwa hiyo akicheza huko kinabadilika na huku. Sawa sawa,
Mm.
inachelewa kwa sababu ya sekunde kadhaa, ili kwa ajili ya kumonita chochote kitachotokea niweze kukata mapema. Ndio hivyo. Kuna mtu mwana swali hapa, nimeipesti kwa sababu naruhusiwa kuchukua signal ya Ikulu tu.
Okay.
Sawa, hapa ikishaongezeka hivi ina maana mimi nani yangu inaruhusu kupokea chochote cha YouTube, cha yani software yote. Kwa hiyo nikinani hapa naamua kuisize iwe full ili mtu asione maandishi ya huku pembeni.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo nairuhusu hapa inaendelea kuwepo hewani hapa, hizi ambazo kwa sasa hivi zimezimwa kule ndani.
Kuonekana. Oh, sawa sawa.
Kwa hivyo
Rais alinunua.
kwa live hata mna live sehemu inyie kwamba labda let's say labda ku live kutokea sehemu fulani, inatumwa signal kuja kwangu mimi ndio naiangalia iko sawa.
Haya, hapa sasa ndio nilikuwa nawaambia ile tulikuwa tunasikiliza kule. Hapa ndo chumba chenyewe ambacho mtangazaji anakaa hapa, wakati mwingine wanakuwa watangazaji wengine wako upande wa pili huku watatu. Kwa hiyo unaweza kusikia wanne wanaongea, ama unaweza kumsikia mmoja anaongea, kama bwana huyu hapa anaitwa Bwana Zombi Presida, anaitwa Zombi Presida.
Jina langu naitwa Kelvin Cornell. Ila jina la kazi au jina maarufu ni DJ Zombie. Kama mshasikia sehemu yote Zombie, Zombie yo, ndio mimi. Naitwanga Zombie za Presidanga ya Zalimo na Mboka, toza liko lo. Fimbo ya fimbo. Na kuwa hapa kwenye kipindi hiki kinaitwa Afro Tingisha.
Hiki kipindi maudhui yake ni muziki wa dance tu unaohusiana na bara lote la Afrika, nkoo za Kongo. Kama mngekuwa mmewahi mngekuta mwanzo nilianza na dance la Tanzania, Twanga Pepeta, FM Academia, zile Mchinga Sound. Kwa hapa sasa hizi nimekuja kwenye lisaa lingine nacheza hizi za Kongo, ila ni dance la Afrika. Lakini Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis mpaka Ijumaa, yani zile siku 7 za wiki, zile siku za wiki zile. Kipindi nakuwa mchana saa 7 mpaka saa 10 jioni. Nakuwa na mwenzangu anaitwa Abedi Kidunda na DJ wangu anakuwa ni DJ Juse. Flavor, mambo ya urembo, muziki, ni entertainment. Lakini kwa mtindo huo wa Bongo Flava, Niger, ama piano, umenielewa? Lakini kuna kipindi kingine kinaitwa Mizuka ya Uswazi. Huwa inakuwa ni usiku, Jumamosi kama leo, usiku 3 mpaka 6. Muziki wa Uswahilini maarufu kama Singeli ndio muziki unaopigwa hapo na stori zote za kuhusu Uswahilini. Zaidi ya hapo tunaweza tukakutana kwenye flashback. Hii sasa ni muziki ya wazee wa zamani. Nawashukuru sana. Nyinyi si tutajuana au ndo au inatosha?
Ah, ukitaka.
Mrefu sana. Kwa hapa vipi mnatupata?
Hapo safi.
Hapa safi eh?
Na mimi nilikupata vizuri. Bora mimi.
Hey, who is the hapo tutaona TV hapo.
Kitu tuendelee labda. Mimi maneno yangu kwenu ni matatu tu. Sawa ndugu zangu?
Sikilizeni maneno, listen there.
Mnanisikia? Maneno yangu kwenu na hapa haya mangapi?
Matatu.
La kwanza, someni kwa bidii zote ili mnapomaliza mpate wote matokeo ya juu. Mimi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu, naamini wote nyinyi ni vichwa na ni majembe, mtafanya hivyo. La pili, msiwe watu wa tamaa. Msipende kuomba vitu kwa watu, hata kama kitu huna au baba hajakutimizia matumizi, wewe kaa vumilia, akijaliwa baba maisha yataendelea. Mkiwa wavumilivu ndio mnakomaa kisaikolojia, mnakuwa watu. Sawa? Hiyo la pili. La mwisho, heshimuni watu. Sio mtu paka awe baba yako au kaka yako, unamjua kwa sababu mnakaa nyumbani. Sawa? Yeyote ambaye ana umri kama kaka yako, mheshimu kama kaka yako nyumbani. Analingana na dada hivyo hivyo. Ukifanyiwa kitu kibaya ama ukorofi, usilipize. Kwa Mungu tunaambiwa usilipize baya kwa baya, lipiza wema kwa baya. Yaani mtu akikukosea, mwambie asante. Alafu nakumbuka msalabani Yesu alisema, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Tuishi huko. Haya, Mungu awabariki sana. Rafiki zangu wengine, hamjambo. Jina langu maarufu naitwa DJ Zombie. Sawa?
Wow.
DJ Zombie au ukisikia Zombie, kwa hiyo ukisikia nyimbo nyimbo anataja wewe Zombie, Zombie, ujue ndio mimi, ujue ndio yule anko tulimuona kule. Huku ndio sehemu ya radio. Kwa hiyo ukiwa umekaa, kwa mfano nyinyi mnatoka wapi? Ni Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam tunasikika kwa masafa ya 101.7 hii hapa. Sikiliza.
101.7 Abood FM Dar es Salaam.
Umesikia eh? 101.7 Abood FM Dar es Salaam. Kwa ukiwa Dar es Salaam sehemu yoyote ile, ukiwa unataka kunisikiza mimi sasa anko wako Zombie, kama ni Jumamosi kuanzia saa 7 hadi saa 11, unamwambia mama pale au mjomba au shangazi, wewe niwekee Abudi 101.7 kwa saa 7 kamili mchana na tunahitimisha saa 10 kamili jioni. Maudhui ya hiki kipindi ni burudani, ni entertainment, lakini burudani kwa namna ya kwamba muziki wa dance tu. Hapo usikii bongo flava la aina nyingine. Ni muziki wa dance na dance ambayo asili yake ni inatokana ndani ya bara letu la Afrika. Kwa hiyo utasikia muziki wa Kongo, wa Kenya, Tanzania, Zimbabwe, South Africa na maeneo mengine. Ila ni muziki wa dance. Kwa hiyo tutaongea mambo mengi yanayohusu muziki wa dance na wanamuziki wa dance na mambo yote yanayohusiana na historia za wanamuziki hao na kuzungumzia nyimbo ambazo zimeimbwa kwa lugha ya Kikongo, tutatafsiri Kiswahili watu wapate kujua waliimba nini. Mpaka saa 10 kipindi kinaitwa Mega Mix. Sasa hicho maudhui yake ni entertainment na tunapiga bongo flava, yani wakina Diamond sijui Alikiba ndo unasikia hapo sasa. Saa 7 mchana mpaka saa 10 jioni. Tunaelewana ndugu zangu eh? Na kwenye TV pia tuna vipindi vinavyofanana na hivi, lakini hivyo ni kwenye TV. Sasa kwa sababu mmekuja radio, ndio maana nikaona Niwaelezee kusudi. Kwa hiyo huu ndio studio, panaitwa on air. Panaitwaje? Air au chumba cha matangazo. Kwa hiyo hapa ndipo tunaporushia matangazo. Kama ukiwa nyumbani ufungua redio unasikiliza ni hapa. Kuna mic ngapi mnaona hapa? Kuna 1, 2, 3, 4 zilivyopangana. Host, yani ndio mtangazaji ambaye anaongoza kipindi yeye mwenyewe.
Mwenyeji.
Ndiye anakaa hapa kwa sababu wewe ndio una operate hapa kupiga mziki, mziki gani, tangazo, na hapa kushusha sauti na kupandisha. Hii ni mixer. Kwa hiyo ukipandisha hii hapa ina maana naruhusu hii mic iwe on. Nikiongea unanisikia huko nje kwenye redio. Nikipandisha hii mic inayofuata. Kwa mic ziko 4 na hizo naziona zilivyo ni 4 mic. Hizi zingine zinaendelea. Hii imepanda juu, umeiona? Maana yake imeruhusu mziki huu watu wanaosikia maredioni nje au kwenye simu mtu akiwasha nje. Ndio maana hii tumeipandisha, nikishusha haisikiki. Umeona? Tukajifunza kupiga mziki. Mziki sio vibaya kusikiliza. Sababu kwenye mazoezi tunasikiliza mziki. Ila tunashauri kama nyinyi ndugu zangu, nawashauri msikilize mziki ambao una maneno mazuri na ambao hauna maneno mabaya mabaya. Sawa eh?